Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunafahamu kabisa siri huwa ni ya watu wawili, lakini anapoongezeka mtu mwingine au watu wengine au kundi la watu huwa inakuwa tena sio siri. Sasa ni siku kadhaa zimepita baada ya video ya Nandy na Bill Nass aka Bill Nenga kuweza kuvuja katika mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa Instagram, ikiwaonyesha wakiwa katika sehemu ya faragha wakifanya mambo yao. Iliweza kuenea na kuleta picha mbaya kwa watu, hususan mashabiki, familia na taasisi za kidini ambako wenzetu hawa wanasali. Sasa leo katika kipindi cha Leo Tena, Nandy ameweza kufunguka kuwa ile video haikuwa kiki. Ameeleza, naomba nimnukuu: ile video haikuwa kiki na huwa sina tabia ya kufanya kiki. Wakati video zinasambaa nilipigiwa simu na meneja wangu kuniuliza kuwa ni kweli na kuniuliza kiukweli, baada ya kuiona ile video ya kwanza nilihisi sio mimi. Alisema Nandy kwamba video ile ambavyo alivyoiona katika mtandao wa Instagram alihisi sio yeye, na akaweza kusema kwamba niliishiwa nguvu na uongozi wangu unasema nilipoteza fahamu kwa masaa kadhaa. Alizungumza Nandy, na pia kwamba akamalizia kwa kusema kwamba vilivyokuwa vinanijia akilini kwanza, naendaje nyumbani kuwaona wazazi wangu? Yaani kwamba alikuwa akifikiria kwamba je, video hile wazazi wake wameweza kuiona, je, anaendaje kuona wazazi wake? Pili, kanisani watanitazama vipi watumishi na waumini wenzangu? Sasa akawa anachukulia pia kwamba kwa upande wa pili kanisani anakosali viongozi wa kidini na waumini watamchukuliaje? Lakini pia alisema, lakini nashukuru Mungu kila mtu alinielewa na hata mchungaji alinipigia simu nyumbani na kuomba kuonana na mimi. Sasa huo ni ujumbe ambao ameuzungumza Nandy leo kupitia Leo Tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.